Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi, Uncle Dishi.
Uncle Dish, akili za kitoto, anapenda drama kuliko toto. Mzee wa mtaa, moyo wa dingi, anaongoza kelele kama singi. Uncle Dish, akili za kitoto, heshima zero, hasira moto. Kimuona njiani usichanganyikiwe, huyo mtu mzima roho bado shule, ana credit ya
Yaani bonge la ajali. Madam, uko sawa? Uko sawa madam? Ah, kuna haja hivi vitu kupatiwa leseni. Ndio maana mimi Kitundu kila siku namkataza. Unajua madam, hii ni la Kitundu. Mimi hapa nilikuwa naichukua naenda kutupa. Sasa nikasema nijaribishe nione madhara yake. Kumbe madhara yake ndo haya makubwa namna hii. Hebu ona hapo kwa mfano labda ungekuwa umeumia, ungevunjika mguu, ingekuwaje? Vitu vina hatari, watoto wasichezee. Eh? Yaani vitu kama hivi ni hatari vya kutupa kabisa. Hairuhusiwi. Hivyo hujaumia madam? Eti hujaumia? Pole. Lakini sio la kwangu, nilikuwa naenda nani la Kitundu hili. Sio langu kweli, haki ya Mungu, sio langu. Mbona nge?
Hivyo unajisikia kweli wewe? Yaani umuumize, unakuja hapa bado useme samahani, unaambia mama kitundu, kitobo, kishimo, si kinini. Hivyo unajielewa kweli wewe?
Aibu naona mie.
Watu wengine mikosi tu kwenye maisha. Hebu kwanza nicheke, nimeshinda kujizuia. Hivyo unamuelewa wewe? Alafu nimemsikia anasema sijui babake mdogo sijui anko wake na Kitundu.
Ndio. Ni mjomba wake na Kitundu. Kitundu mimi mwanafunzi wangu darasani. Yaani nakwambia hivi, vya kulisi vinazidi. Mimi nahisi hata ukoo wao mzima wapo sawa. Kwa sababu mtu mzima kama huyo kuendesha lingi barabarani. Ah, kwa kweli ya leo kali.
Haki ya Mungu. Kwa akili za Kitundu ana haki kuwa babake mdogo au anko wake. Hivi kweli mtu mzima kule kuhangaika na malingi? Huu si udishi huu?
Wewe unasema hivyo? Mtaa mzima huu wanamuita Uncle Dishi huyo. Alafu sasa cha ajabu ni kuchekesha. Ananitaka. Ananitongoza yani.
We, kweli nyota imeng'aa shoga yangu. Ila hapana. Mwanaume kama anakupeleka wapi? Kutwa anakesha na malingi. Useme anakuweka ndani na kuhudumia nini? Na urembo huo si utafubaa wewe.
Yaani itabidi kweli nje nikaoshe hii nyota. Naacha kutongoza na watu wa maana, natongozwa na huyu muendesha malingi barabarani. Si fedhea hii. Kwa kweli naomba nje nikaseme na wakwetu.
Kila siku maneno maneno.
Hapana kweli. Ila mkubalie.
Muache unafiki bwana na wewe. Hivi kweli mimi nakutembea na lile dishi la mtaa? Kweli kabisa.
Sasa kweli ana shida gani? Eh? Yule kibonge, wewe kibonge. Yule mweupe wewe mweupe. Uncle Dishi, Madam Dishi, kuna shida gani?
Koma. Tena koma nakwambia. Tumetoka huko barabara vizuri tu tumefika hapa tusitake kuharibiana siku. Mimi naweza katembea na hilo dishi la mtaa kweli? Mbona unataka kuniletea fedha mtaani?
Huyu bwana kutania.
Tusiharibiane siku. Kwanza pita njia yako, mimi karibia kwangu.
Ndio amekuwa hayo. Madam Kitundu. Madam Dishi. Ila haya leo kali. Ah, hapana.
Uncle Dishi huyo. Uncle Dishi huyo.
Mke wangu, huo mchezo wewe kunenepa mimi nakonda huu. Kuna namna utakuwa unanichapa huu. Maana inawezekana nakuachia buka nunue dagaa. Jelo unabania unaona mayai.
Nikija nanigia midagaa unakula mayai. Ndio maana unatoka shavu.
Kwa hela gani mume wangu unaniachia hiyo bukujelo?
Hiyo hiyo kujelo hiyo, si unajimikimiki hiyo hiyo. Wanawake ni wajanja, mrudisha kichenji.
Sasa hizi jamani.
Wewe umefuata nini hapa sasa hivi usiku huu?
Wewe naipokea kwanza salamu, waungwana wanasalimiana. Ah, mimi nimekuja hapa na maongezi na wewe. Twende pembeni tukaongee.
We, pembeni ya wapi? Uende na nani? Eh? Kama una siri yote unataka kuzungumza na mke wangu, zungumza hapa hapa. Hakuna kwenda kokote huko. Mke wangu mimi najua hawa, najua hawa. Hawa. Naweza kashatuma huko na mwanaume penye nyuma kajificha huko, anakuja kukuchukua wewe mkazungumze huko mambo yenu ya kipumbavu. Hapa toki mtu hapo. Wewe zungumza hapa hapa.
Mume wangu. Acha nimsikilize mambo ya wanawake.
Ah, hamna hiyo. Hiyo haipo hiyo, siruhusu mimi kwenye karia yangu. Umesikia hicho chuma? Ongea hapa hapa, mke wangu anakusikiliza.
Anyway, mimi nimekuja hapa nataka unisaidie shoga yangu. Kuna watu nimekula hela zao za mchezo, kwa hiyo wamekuja nyumbani wamejazana pale mlangoni kama kumbi kumbi wananidai. Na mimi sina hela, ningekopa na hela ningewapa. Kwa hiyo wamekaa pale mlangoni siwezi kuingia wala kutoka. Nikaona aka usiku niende wapi kwa udugu wangu BFF, unije unistiri mwenzio, hata chini mimi nalala mwenzio. Nishazoea shida. Huko kwetu Mwanalumango pazia lenyewe kiloba. Nikatai kulala kwenye simenti.
We chogo hiyo. Unajua kabisa maisha yangu mimi na mume wangu tumepanga hicho chumba kimoja. Haya, na kustiri na kustiri na kuweka wapi?
We usijali, mimi hata chini nalala. Sasa mimi sasa naenda kulala wapi? Segerea. Sina pa kwenda, ndio maana nimekuja hapa kwa BFF wangu, niende wapi sasa?
Shoga yangu hapo mimi utanisamehe. Sina cha kukusaidia. Yaani chumba kimoja, wewe, mimi na mume wangu, hapana. Yaani haiwezekani. Tafuta tu sehemu nyingine pa kupata msaada.
Wewe mbona ukija na matatizo yako mimi nakusaidia? Sikukatai. Mbona leo unanikataa? Shida ni nini? Aya, huo ndio urafiki gani utokula viapo? Kwamba wewe BFF wakufa na kuzikana. Leo hii unanikataa manake nini? Au siku mimi nikalale wapi? Au unataka nifanye vitu vibaya?
Mke wangu, mstiri tu mwanamke mwenzio huyo. Eh? Alafu kuzingatia si shoga yako huyo. Haya, usiku unamwacha akahangaike huko akikutana na watu wabaya, wakimfanya vibaya. Eh? Sitaonekana wewe shoga yake hauna maana. Mstiri bwana, unajua wanawake ni uzuri atakao msaidia wenyewe kwa wenyewe. Eh? Mimi niko tayari, sisi tulale kitandani, wewe alale chini. Siko tayari kulala chini. Eh?
Mimi nalala tu mlamu.
Leo leo tu.
Siku moja tu, kesho mimi naondoka mwamu.
Ah, haya, karibu tu chogo chuma.
Jiangalie kwanza. Yaani nakwambia hivi kama hujakabwa.
Mama, mimi nakwambia kweli, yule mwizi ni mwizi professional, afu anapiga wewe. Wewe ndo kaone. Mimi ndo niibia vitu vyako mama ulivyoniagiza.
Wewe si mtoto wa kiume wewe. Tatizo umelegea sana kilikuu. Yaani unajifanya mboga saba afu mboga saba zenyewe zote za majani.
Mama, mimi sio mimi.
Yaani sio ila hii mtoto ni kila hili jamani. Unaona akili timamu wewe?
Mama, mimi na akili timamu mwanao kabisa, ndio maana umenizaa.
Yaani mpaka najuta, bora hata ningekuacha leba mtoto wewe.
Mamangu. Mimi nakwambia ukweli, mwizi mwenyewe ndio yule pale aliniibia vitu vyako vyote.
Una uhakika?
Mama, haki ya Mungu, wewe mwangalia sura ya wizi kabisa ile.
Sasa wewe fanya fupi kama jaba. Ola wako asiwe kweli wewe.
Ah, umenizaa wewe mwenyewe, niseme. Mwenye niseme.
Wewe baba wewe. Baba una sura ngumu kaa gobole. Wewe baba kweli wa mtaa wangu wewe.
Oa mamgwani. Vipi kwani mbona kuja maskani unachamba?
Mimi hapa mtaani kwangu na mimi ndo mjumbe wa nyumba kumi. Mimi ndo serikali. Sijawahi kuona sura ngumu kama wewe. Wewe baba umetokea wapi? Kwanza baba nakushangaa hata jinsi ulivyo jamani, kiuno kafundisa ngoma. Wewe kweli wa mtaa huu kweli wewe? Sasa mimi nahitaji vitu vyangu wewe baba.
Oa. Ndombolo nini mbona usomeki?
Vitu vyangu baba, kwani wewe leo ulichokifanya? Wewe si kibaka mzoefu au kibaka mgeni wewe?
Kaka, unaongea na serikali hapa. Afu huyu ni mjumbe wa nyumba kumi hapa. Wewe si utoe hivyo vitu vyetu kaka, unipe mimi ili lawama nisipate kwa mama.
Mbona ulishindwa kuongea sasa hiyo mpaka anakukaba?
Tage ubavu.
Baridi, njoo uchukue vitu vyako.
Mimi nakuja hapo nataka hela yangu. Usiponipa hela yangu, naondoka na sehemu zako nyeti. Baba, mimi sikushiki bega, sikushiki mguu, wala sikushiki mgongo. Mimi nikikugusa pua tu nyeti zimeondoka. Kwa hiyo mimi nachotaka hela yangu. Shika nikachukue hiyo hela.
Mama, usiende huko.
Sogea karibu.
Kinega, mimi naongea una chamba. Ah, kaa chini. Kaa chini. Wewe unakuja maskani unachamba umbea. Wewe serikali wewe. Oe, mimi serikali ya masela afu mimi ndo rais. Ah, nipe vitu vyangu. Nipe mali zangu. Ah, vua. Kinega wewe. Wewe unakuja unachamba chamba, vua. Wewe masharafu, poa. Wewe bashuri naongea mashuri na chamba. Oa, nikimalizana na wewe unakuja na kwako. Wewe bado una mali zangu wewe.
Hey, kaka, ni masharafu.
Oa, poa Kinega wewe. Oa, nyewe mnakuja maskani mnachamba umbea. Oa, baridi tu mnavyotaka nyewe, poa na safi. Mimi nitawatafuta nyinyi.
Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi, Uncle Dishi limeyumba.
We binti. Come, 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 come. Come right here.
Uncle Dishi, Uncle Dishi.
Unaniita unaniweza?
Hey. Unasemaje?
Unaniita unaniweza? Hem, niangalie kwanza juu mpaka chini. Una hadhi ya kuwa na mimi wewe?
Ama kweli dunia imeisha. Sasa inabidi isimame tu mimi nishuke kwa sababu siwezi kuendelea nayo. Kama dunia hii ndio hii? Ah, hapana. Wewe si mtoto mdogo kabisa wewe. Sasa utakuwa wewe nyumbani kwako na mama yako unanyonya. Mimi nimekuita nikuelekeze kama mtu mzima mwenye akili timamu, unaniambia nakutaka wewe nikutake wewe. Wewe chekechea kabisa wewe.
Chekechea hapo shule.
Aha, kumbe wewe hii ndo maana sasa ukicheka na nyani utaingia nao kila sehemu. Kwa kuwa wewe ni nyani sasa, mimi sasa kama ulikuwa hujui, mimi ndo naitwa Uncle Dish, mrekebisha madishi kama nyinyi. Wewe si dishi. Sasa leo nakurekebisha. Mjinga mmoja wewe. Haya, kuanzia sasa hivi hapo, nyanyua hizo miguu zako mafito, rudi ulipotoka.
Sirudi.
Unasemaje?
Sirudi.
Hivyo unanijua vizuri wewe? Nimekwambia huku hakuna kwenda. Uwezi ukatembea namna hiyo mtaani kwetu sisi, umevaa viungo vyako hivyo, kinguo cheki, miguu iko wazi, sijui nini na nini. Bora hata ungekuwa na miguu mizuri basi mguu hata wabia tunasema ile guu. Kiguu kama ichelewa hicho unatembea tembea unamuonyesha nani viguu vyako? Unafikiri watoto unawafundisha nini hao? Hawa watoto wadogo wadogo unawafundisha kitu gani wewe mtoto mwenzao unavaa namna hiyo? Rudi nimekwambia.
Sirudi.
Aha, kumbe wewe unijui eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Uncle Dish, akili za kitoto, anapenda drama kuliko toto.
Jinga wewe. Yaani ungesimama uone ningekuonyesha kama mimi ndo Uncle Dish, naitwa Uncle Dish ndo mimi, ningekuonyesha. Jinga mmoja wewe. Unaleta hata upumbavu hapo. Wewe unafikiri watoto eti nyinyi watoto mnajifunza nini kwa huyu?
Toka. Kumbe Aisha ni mshenzi kiasi hicho. Kwa hiyo wewe umeona usiku wa jana utumie kulala na mwanaume wangu, si ndio? Kwa hiyo kukustiri imekuwa ni shida, si ndio maana yake? Amako anasema fadhili mbuzi tola mchezo lakini sio binadamu. Yaani mwanamke ustiriki una hata haya. Mimi shoga yako kunifanyia upumbavu kama huo.
Bwana utajua mwenyewe. Mimi nimelala hapo usiku hujanipa hata shuka. Ushoga gani huo? Urafiki gani huo? Ubevefu gani huo? Hujanipa hata shuka. Naamka usiku nakuta mwanaume wako yuko pale. Mimi nifanyeje sasa? Naona hali ya hewa hiyo. Mawingu. Mvua inanyesha.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani tabia zako za kijinga jinga unashinda kufanya kwa mtaani mpaka hujafanya kwa mume wangu huku ndani. Yaani hata urafiki wetu umeona hau, yani hauna maana, hauna yani haisee, yani umenikosea sana rafiki yangu. Yaani umenikosea. Sikujua kama utavunja udugu kiasi hichi.
I don't care. Hata hivyo nilichokitaka kishafanikiwa. Nilitaka usiku mmoja umeshaisha, naondoka zangu nyumbani kwangu. Ila mwambie mwanaume wako sio bure. Na mdai.
Unasemaje wewe? Sio bure. Unapata ujasiri wa kuniambia hivyo shetani mkubwa mmoja wewe. Kumbe ni shetani eh? Tena wewe hapo ndo nilikuwa nakutaka. Kwa hiyo wewe umekosa wanawake wote mpaka uje kutembea na rafiki yangu. Mbona huna haya wewe? Ni mwanaume wa design gani?
Mke wangu. Kana ameondoka Aisha?
Unasema nini? Wewe ni mshenzi?
Sasa mimi kosa langu liko wapi mke wangu? Eh? Mimi nilikuwa nimelala zangu. Baada ya kulala usiku nikabimbilika nikaanguka chini. Umeona? Kuanguka chini na mimi nikasahau kabisa kama kuna mgeni ndani tumelala naye. Niliposikia ile harufu nikajua ni wewe mke wangu. Kwa sababu kosa langu liko wapi tena hapa mke wangu?
Kwa hiyo mimi haunijui?
Mke wangu.
Mimi nilipomshika pale chini nikajua ni wewe, kwa sababu yeye hajakataa. Mimi nifanya hivi pa na kweli kaja. Hajaniambia kama shemeji yako. Umeona? Mimi akili yangu yote nikajua, si unajua wengi na usingizi mke wangu na shetani alishanipitia, sijajua kama ni wewe mke wangu. Hivi kweli mimi kweli kama ningejua yule sio mke wangu, mimi ningekubali kulala naye mke wangu?
Wewe na kunivua nguo kiasi ndio mbele ya marafiki zangu, si ndio?
Nisamee basi, shetani amenipitia tena hapa mtaani tena mimi mnanizalilisha. Vitu kama hivi tunazungumzia ndani, ndio ndoa inavyokuwa. Ila unapozungumza hapa majirani nikitoka mimi watanicheka. Anachambwa na mkewe, anachambwa na mkewe. Si vizuri mke. Tukazungumzia ndani.
Uzungumzie ndani wapi? Yaani umenivua nguo mbele ya rafiki yangu ndani tunakolala mimi na wewe. Mimi nitapita, yaani huko mtaani nitapita nitasema nini? Si nikudharaulika? Ah, namfuata mwanamke wako huko.
Twende.
We Kiroba. Kwani wewe njaa ikuumi leo au umefunga?
Nakwambia njaa inaniuma. Sasa nitaifanyaje? Unajua kuna vitu vingine Kaziro huwezi kuvizuia. Vikija vimekuja. Kama vya njaa kuuma, unaiacha njaa inakuuma Kaziro. Sasa utafanyaje? Wateja wenyewe hawaleti hela. Advance hawataki kutoa. Yaje.
Yaani wewe acha hapa, mimi mwenzako nina ubao yani hapa hata sielewi, hata hichi yani naona inanichanganya. Tatizo umefukuza wateja. Kiroba wewe umekuwa na tabia za kitapeli tapeli, unanisababisha hadi na mimi nakula tabia zako. Wateja sasa hivi wanatukimbia, wanakileta nguo hawatoi advance kwa sababu wewe tapeli.
Yaani Muna, unachotakiwa kujua, yani kiuri umanya ni kwamba fundi pekee mkweli ni fundi kinyozi, anakunyoa hapo hapo anamaliza, lakini sisi wengine ndio Mario Mari. Unapanga na Mungu naye anapanga vyake.
Ehe, bora leo nimewakuta. Hivi nyie kuniambia mimi nije jana wakati mnajijua mfungui kitu gani?
Hii, kumbe huyu hakufungua Kaziro jana. We mimi nilikwambia ufungue, mbona ukufungua?
Kiroba usinitie ila kwapa. Kiroba jana sote tulipumzika, kwa sababu gani unanitaja?
Sikilizeni, sijafuata mabishano hapa, nimefuata pesa yangu. Kwanza wewe unarushiana mpira na huyu, mimi namjua huyu. Mimi ndo aliyekuja kusaini mkataba kwenye nyumba yangu. Wewe si ndio uliyetaka frame na uliosaini mkataba? Huyu unamjua wewe, mimi nakujua wewe. Naomba kodi yangu. Msirushiane mipira, mimi hainihusu.
Sasa mama Kaziro tuganyire, unajua jana mimi nilipatwa na msiba. Alafu baada ya msiba sikuweza kurudi tena huku kufungua yenu Kaziro.
Mimi nataka pesa. Nyie naona mnaleta utani. Hii nyumba nimejenga kwa uchungu sana. Yaani mngejua niliopitia mpaka nikajenga hii nyumba nyie, msingenizungusha. Nyie mmekuja mmeingiza vyombo vyenu hapa, mmekaa, mmerelax, mnajipigia hela zenu tu. Mimi kunipa kodi yangu mnaona shughuli. Sasa nisikilizeni, hamnijui vizuri. Ninachotaka mimi ni pesa yangu. Alafu wewe, we mzulumati sana wewe. Nakatizaga hapa nje hapa nakuta unazozana na wateja, hata nguo zao unawatapeli. Unataka kuingia 18 zangu, si ndio? Nisikilize, kama hapa pamewashinda muame mapema. Naona mnijui vizuri. Hamnijui vizuri kabisa. Mnanicheka, si ndio? Nimekuja kuchekesha hapa. Aya, hiyo nusu iko wapi?
Hiyo nusu, yani ni kwamba hiyo nusu hela ipo, ila iko kwenye process. Na hiyo nusu yenyewe ni kwamba bado tunaitengeneza ikamilike iwe nusu. Kwa hiyo ikishakamilika ikawa nusu Kaziro, tuja kuwa tutakupa utajiramuaga Kaziro mama mwenye nyumba, eh?
Aya, hiyo hela anatakiwa kulipa nani wakati wewe ndio uliyesaini mkataba?
Huyu.
Huyu hapa mama mwenye nyumba.
Nyie mnanitania eh?
Mama mwenye nyumba, sikiliza nikwambie. Hata hivyo leo umependeza sana, lakini hela yake ya kodi tunamtafutia set Kiroba.
Wewe achana na habari za kupendeza. Mimi kupendeza napendeza kila siku na ni kawaida yangu. Alafu sikilizeni nyie watoto. Mimi nikiwa nadai pesa yangu sitaki utani. Utani tutaniane siku nyingine tofauti za kudai pesa. Naombeni pesa yangu. Ninaondoka hapa naona mnanitania. Jadilianeni vizuri pesa yangu ananipa nani nikija hapa na kufesi wewe kwa sababu wewe ndo ninaye kudai. Wewe ndo uliye saini mkataba. Naenda narudi. Nikikuta pesa yangu hapa hakuna. Hii mashine hii naondoka nayo. Nyie hamnijui vizuri nyie.
Anaongea kushinda hata nchi yani inavyozunguka.
Anaongea kama kachere, kama nyogoro hizi. Hivi wakibona kikazi, yani kikazi cheja chezimbire kuna ibunda kinaanza yani nakwambiaje? Sema tena, hii cherehani naichukua naondoka nayo. Kikaondoka na tumbo lake.
Na kitumbo chake kaki kama vile kigoma cha dafu.
Yaani mwanamke ni hatakiwi kukutawala mwanaume.
Kwa hiyo hauruhusiwi kabisa mwanamke kukoroma ndani ya nyumba.
Hey, sifa ya mwanaume ni kama simba. Unamjua simba? Simba akikoroma anayefuata na kufanya
Ah, unajua mimi sijaoa, lakini hapa najifunza, napata ABCD nikiingia kwenye ndoa. Sitaki mimi kuwa kinyonge. Nataka nikiingia nimeingia mazima. Mwanamke akikoroma.
Hey, yani mwanamke hatakiwi kukoroma koroma na ukiona na koroma unakata unapiga.
Sasa mimi bwana pale naishi na mtoto wa marehemu dada yangu yule. Ananisumbua sana. Sasa naona bora nikioa mke anaweza kumdiscipline kidogo.
Rahisi. Mtoto kama anakusumbua unamtafutia kitu kinaitwa konzi. Konzi lake unalitilia mate afu unasaga kwenye mchanga. Ukiweka naweka ngaa, kipiga kwenye utosi likikolea hivi. Ndio mimi ninavyofanya kwa mke wangu akiniletea.
Unampiga kweli?
Mimi sinakwambia nikudanganye na kotoa. Na sifa ya mwanaume ni kupiga. Mwanamke akikuletea ujinga unakata, unafunua. Unacheza ule mchezo wa chandimu. Mtu akija akileta unakata.
Kwa hiyo ndani ya nyumba akijifanya tu analeta maneno kofi, akigeuka kerubu, akija kofi, akizingua kofi.
Haya wewe. Twende nyumbani.
Naam.
Twende nyumbani. Umeondoka umeacha hela, unapiga piga story hapa. Umeacha hela ya hata 100. Twende ukanisaidie kuosha vyombo.
Hey. Wewe na macho yangu naota. Mbona kama
wewe ni mtoto wa kiume, acha kucheka cheka.
Ah, kwa nini nisicheke bwana, mambo yanaonekana yanachekesha.
Mke wangu wewe tangulia mimi na.
Kumbe wewe unijui eh?
Baba, wewe si ndio unajifanya akiongea kofi. Kofi liko wapi? Limekugeukia? Ah, sioi. Mifano yenyewe ndio hiyo. Sioi nakwambia. Huyo, huyo. Mimi sioi. Naenda huko huko nikaone.
Mama, ani ujanja wako wote umepigwa na
Sasa kinachofanya wewe ucheke kitu gani? Mwangalie kwanza suruali lile kaa kungutio la unga. Yaani mimi nilikuwa nakutegemea ndo mtoto wa kiume nimezaa jembe, kumbe hamna lolote, punga punga. Ndio kwanza unakimbia utafikiri kama umechukua sehemu zako za nyeti.
Sasa mama, yani mimi ningefanyaje pale? Afu na yule jamaa yule anapiga, mimi namjua vizuri. Ndio maana nakwambia wewe mama, huyu mtu siende. Wewe kilele chako sasa mimi ningekusaidiaje pale?
Yaani mara 10 ningezaa mtoto wa kike, ningekuita Fatuma tu nikajua moja. Maana katika huo kilikuu, yani haupo kabisa. Sasa kuanzia leo yule sikakuta masharafu, mimi nitakuita Fatuma au Mwajuma.
Ah, kwa hiyo umeanza kunichamba mama, si ndio?
Ovyo, pua kanywa chungu.
Ah, mama, kwa sasa hivi umeanza kunisema. Hii, mama, muda kuonyesha uwezo wako kukimbia. Kibaka yule pale.
Na mimi simuogopi, simuogopi.
Mume wangu. Eti kipindi mimi nakipenda jamani.
Kweli eh? Naona hata mimi.
He, hebu una huyu jamani.
Haya, moja ya kitu ambacho mimi siwezi ni kumlilia mwanamke. Wewe jamaa analia yani.
Samahani. Halo. Nishakwambia nakuja, we nisubiri. Nakuja muda sio mrefu maana niko na mume wangu. We hamna shida, nisubiri, lazima twende. Shogangu alikuwa amenipigia simu.
Sawa.
Mbona uko hivyo sasa?
Okay.
Unajua yule main character amekufa.
Eh?
Amepigwa risasi, amepigwa risasi.
Jamani.
Sikia. Mimi nakwambia. Yaani malipo ni hapa hapa tu duniani. Adui yako kama unamweza, pambana naye hapa hapa. Usimwachie Mungu, naona? Anajikuna kama ukurutu. Huo ndo upupu sasa. Sikia. Mimi ndo master plan wako sasa hivi. Akikuzingua tu nifuate. Sawa?
Yaani umeona yule pale? Sijifanya mjanja kunipiga piga.
Tutamkomesha. Tena tukatengeneze maringo.